Amen. Basi tunakwenda kusoma leo, tunaenda kuendelea na Mathayo yetu 16 ambayo na believe Rebecca anaenda kuimalizia leo. Kwa hiyo karibu Rebecca, uendelee na Mungu akubariki.
Amen, amen. Asanteni sana, asante. Mungu awabariki. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo tumekutanika kujifunza neno la Mungu. Ni maombi yangu kwamba Roho Mtakatifu atatamalaki, atatufundisha, atatuongoza, sababu neno la Mungu linatuambia si kwa uweza wala nguvu, bali ni kwa Roho wake Mtakatifu ambaye tumepewa ili atusaidie aweze kutufundisha, kwa sababu mengi ambayo tutaenda kuyaangalia leo kwa akili zetu hatuyawezi, na tutaenda kuangalia jinsi hata wanafunzi wa Yesu walivyoweza kushindwa kuyatambua mambo mengine, kwa sababu mambo mengi ya kiroho ni mafunuo na mafunuo yanatoka kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka wa 28. Na tumeangalia wiki iliyopita, tuliangalia jinsi ambavyo Mafarisayo waliomba ishara kutoka mbinguni na Yesu alikataa kuwapa hizo ishara. Kama utataka kujua kwa nini Yesu alikataa kuwapa ishara na ukuwepo last week, naomba uende kwenye website, sorry, YouTube channel yetu, utakuta hilo somo. Alafu tukaangalia chachu ya Mafarisayo, maana ya chachu ni nini na kwa nini Yesu aliwaonya wanafunzi wake kuwa waangalifu kuhusu chachu ya Mafarisayo. Nayo vile vile kama hukuwepo last week, please nenda kwenye YouTube channel yetu. Na vile vile napenda tena kuwahamasisha watu ambao bado hamja subscribe, please subscribe. Unajua tunapokuwa na subscribers wengi, channel yetu inakuwa more viewable. Watu wengi wanaweza wakaingia, ambao wanaingia kwenye channel hizo kama za neno la Mungu, na wenyewe wanaweza kuona. Kwa hiyo unaweza kuwa hata kama tu subscribe, hata kama uangalii, lakini unasaidia watu wengine kuona. The same way ukiangalia nayo inaongeza viewing, kwa hiyo vile vile itakuwa zile algorithm za YouTube zitaifanya ile watu waone, waangalie zaidi. Kwa the more we watch, the more we share, the more ina become viewable na injili inaendelea. Tuko katika siku za mwisho, tunaona Israeli inavyopigana. Neno la Mungu linatuambia kwamba mnapoona uchungu umeinuka, angalia macho yako juu. Watu wengi wanasema hatujui kwa nini vinatokea, lakini ambao tumesoma kitabu cha Ufunuo tunajua kwa nini vinatokea. Hizi ni siku za mwisho. Amen. Kwa hiyo nimeligawa somo katika sehemu tatu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia sehemu ya kwanza ambayo ni Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiyo Kristo. Karibuni kuchangia wapendwa, ni Mathayo 16:13 mpaka 20.
Karibuni, tunaendelea vile vile na mpango wetu. Ambaye ana point ya kuongea, naomba mnyooshe mikono ili tuendelee. Karibu. Karibu Victoria, then atafuatia Dakanana. Karibu Victoria, umejimute.
Sorry, sikujua nimejimute. Nataka nichangie hapo mwanzoni mstari wa 13, yani point kidogo ya kwamba Yesu aliuliza swali kwamba Watu wanasema mimi ni nani? Yani point yangu ni kwamba sidhani kama Yesu alikuwa anauliza hiyo swali kwamba hakujua yeye ni nani, na wala sidhani kwamba alitegemea negative answers kwa maoni ya watu wengine kwamba wakijibu wataona, yani watajibu vinginevyo yeye alivyo, ila aliulizwa hili swali kwa utangulizi wa swali jingine lijalo ambalo litatufanya tu discuss even, si ndio? Ni utangulizi wa main subject ya hiyo question. Ngoja niachie hapo, Sister Kanana aendelee after.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi nilikuwa na point kama tatu, nitaongea mbili kwanza, afu hiyo moja nitaiacha kwa baadaye. Pointi mbili nilikuwa nataka kuziongelea, kwanza ni swali lile Yesu ni nani, tunataka kuiangalia ile. Pointi nyingine, who is also Peter, vitu viwili vya muhimu vya kuangalia katika hiyo topic. Sasa tukiangalia Yesu ni nani, ndio anauliza hilo swali yeye mwenyewe, tunaona katika ule mstari wa 13, anataka kujua kwamba watu wanasema yeye ni nani, pia wanafunzi wake wanasema yeye ni nani, na sisi tunasema yeye ni nani kama sisi katika hii generation. Sasa tukienda katika point ile Yesu anasema, anauliza watu, watu wanasema yeye ni nani? Unaona watu wanajibu John the Baptist, Elijah, Jeremiah, all the old prophets. Tunaambiwa vitu kama hivyo. This has not changed in this century ukifikiria, kwa sababu ukienda huko mtaani ukauliza watu Yesu ni nani, there is a divided discussion au answers. Wengine watakwambia ni mwalimu tu au hakuwepo, au utapewa kila aina ya explanation who Jesus is away from the truth. Yani vyote vitakuwa tu sio jibu ambalo kwamba inatakiwa tujue Yesu ni nani. Mara nyingi ukiwauliza tu watu from the outside there, unaona, na ndio hiyo sasa inakuwa tena ni warning kwa watu wengi ambao tunapenda kusikiliza the crowd kwamba wanasema nini kuhusiana na Yesu. Maana unaweza ukafollow people, kumbe what they are saying is not the truth. Na ndio maana tunaona sasa tunakuwa tunapewa kama warning hapa, watu wanasema, watu wengi wanasema nini kuhusiana na Yesu, wanasikiliza some rumors somewhere kwamba huyu anasema Yesu ni hivi, au wanasema Yesu alikuwa tu ni prophet, wengine wanasema hivi, kwa watu wanafollow. But the other question ndo anauliza wao wanafunzi wanasema Yesu ni nani? Peter anajibu lakini by a revelation. Sasa tunakuja kugundua kwamba divine revelation haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa Mungu, the Spirit of God reveal these things, kwa sababu hata from the Old Testament haikuonyeshwa kwamba nani Yesu is the Son of God. It's only here katika hii revelation tunaambiwa sasa kwamba he is the Son of God and is the Messiah ambaye tulikuwa tumetabiriwa of course in the Old Testament, lakini ile the name the Son of God ilikuwa bado haijawa clearly defined katika ile Old Testament. Sasa hapa ndio inaelezewa. Kwa hiyo unaona ile revelation is a new revelation in the New Testament church, kwamba tunaambiwa Jesus is the Son of God. Ukiangalia the Son of God tunaambiwa kwamba una equate to God. Umeona? Kwa hiyo it's a revelation on its own. Sasa naangalia point nyingine ya who do we say Jesus is? Nilikuwa nasoma kitabu cha Kutoka this week pale kwenye point ambayo Moses anataka kumuona, anasema show me your glory, anamwambia Mungu, lakini sasa then ukiona baadaye Mungu anasema you can't see me, my face, you die, lakini akaallow situation whereby akamuona the back, umeona eh? Lakini sasa alivyokuwa anapita akawa anajiintroduce, anasema kwamba I'm the Lord, I'm the Lord, merciful and you have to go there and read yourself. Anajitambulisha. Sasa Mungu anajitambulisha nini kwetu? I think that's the question each one of us needs to ask. Anajitambulisha na amejitambulisha kwa Peter, of course anaweza akajitambulisha kwetu pia. Kwa hiyo ningependa kuishia hapo, afu pointi nyingine nitaiongelea baadaye.
Amen.
Amen.
Karibu Dajeni, then karibu Pam. Jeni, umejimute?
Okay. Bwana asifiwe.
Amina.
Mi nitaenda kinyume nyume kidogo, nitaanza na hapa kwamba hapa namba 19 aliposema, nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote utalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hiki ambacho nimekiona mimi hapa na mimi nikisomaga Biblia najaribu kujikombea na sisi maisha tunaoishi sisi wenyewe sasa hivi tulipo, mimi na wewe ambao tuko katika Bible hii Bible study. Hapa ni ule ufunguo ambao ulitoa tayari. Mimi nilikuwa naona kuna mamlaka na nguvu ambazo zilikuwa tayari imetolewa kwa Petro, ambazo hata sisi tunaposoma hili neno ni kwamba hizi nguvu au mamlaka tunayo, tunalofunga duniani na mbinguni limefungwa. Weza iwe maskini, weza uwe ugonjwa, weza iwe kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi ndio kitu nilichokipata hapa na nilichokiona kwamba pamoja Petro alipewa ufunguo au alipewa haya mamlaka, ni mojawapo na sisi vile vile kwamba tutakalolifunga duniani na mbinguni tumelifunga, na hili ni jukumu letu sisi wenyewe tunapokuwa tunaomba au tunapokuwa tunafanya chochote, tuna uwezo wa kufunga duniani na kulifungua mbinguni. Haya, ninakuja katika mstari wa 18, nami nakwambia we Petro, na juu ya mwamba huu utalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitashinda. Sasa katika kwenye kanisa kuna kitu ambacho mimi kidogo naomba niongee kidogo kwa hapa. Kuna swali ambalo tunajiuliza kanisa ni nini, ambapo Yesu kwamba utajenga kanisa, kwamba kanisa kila mtu ana maono yake na kila mtu anaongelea jinsi anavyojua yeye, ambao tunapojua kuna ingine kwamba tunajua makanisa, kanisa ni mapokeo ya zamani, kwa sababu nikisema mapokeo ya zamani utakuta kama mimi ni Mluteri, kwamba Uluteri haujaanza leo. Kwa hiyo alitokea huyu akapokea akapokea, na mimi je ninaendelea kupokea. Lakini tukiendelea vizuri tunakuja kwamba kanisa ndio hiyo, kwamba sema yeye ni Yesu Kristo aliye hai, kwamba kuna mapokeo ambayo tunaanza nayo, kama wewe ni Msabato, ni Mkatoliki, lakini baadaye kuna kitu kinaitwa mahusiano. Mahusiano is between you and God, between you and Jesus, ambayo inakwenda individually, na individual ndio panapokuja kuwa kanisa. Na kanisa ni nini? Kanisa ni Kristo. Sasa kama kanisa ni Kristo, you need to be different. Yani usichukulie kama ile mazoea ambayo tunayo sasa hivi ndio nao tunapambana nayo. Tushajua tukienda kanisani nitafanya hivi, kuna zile taratibu ambazo ndio kwamba tunaziamini majority. Bado hatujatoka kwenye mapokeo tukaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo kwa hapa mimi ninavyoona, tunapoongelea kanisa, kanisa ni mahusiano individual, kumtafuta huyu Mungu na nguvu zake na matendo yake. Kwa mfano Petro mwenyewe aliposema kwamba wewe, alipomjibu akamwambia nini? Kwamba wewe ni mwana wa Mungu, asio alisemaje hapo? Kwamba Yesu yaani Petro na yeye kwa pamoja tunaweza tukasema ni Roho Mtakatifu alimuongoza au Roho ya Bwana ilimuongoza kunena vile, lakini huyu mtu alishaona matendo makuu ya Yesu, alimponya mamaye, alitembea kwenye maji, umeona? Kwa hiyo unaona kwamba hii ni Petro, it was individual between yeye na kumgundua yule mtu ni nani. Kwa hiyo mimi na wewe napongea hapa kwamba tuko humu ndani, tuko madhehebu tofauti, tuachane na madhehebu sasa, twende kwenye mahusiano ambayo inaongelea hili ni kanisa.
Amen.
Aya, pointi yangu nyingine tena, ngoja kwanza wengine waongee, afu mimi baadaye jamani nitarudi tena, nitarudi.
Amina.
Mi point yangu imeshaongelewa, asante.
Amen. Victoria, mkono wako bado uko juu, unataka kuongea tena?
Nilitaka kuongeza point moja kwamba ya nafikiri Prof katika masomo ya nyuma aliwahi kusisitiza kitu cha individual revelation kwamba mtu kama hajapata personal encounter na Mungu ni vigumu sana kumuelezea kwamba Yesu tunayemwabudu ni nani. Ni masomo ya nyuma nimejaribu kufikiria hicho kitu. Lakini katika John 14:6 ya tunamuona Yesu mwenyewe akijieleza kwamba who he is. Na hivyo vitu ni sometimes tunasoma neno la Mungu kwa kusoma tu, tuna claim mistari tunasoma, lakini nakumbuka last Sunday mchungaji wangu alikuwa anahubiri jinsi ya tunavyo meditate on the word of God. Tunapotaka kukumbuka mistari tunakumbuka kichwani, but the revelation come from the heart. Na hapa tunamuona Yesu akisema kwamba John 14:6 anasema, Jesus said to him, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Hapo ndo Yesu mwenyewe anajitambulisha, lakini tukisoma John 10 tena mstari wa 30 mpaka 33 anasema I am the Father, anasema mimi, I and the Father are one.
Unajua sometimes ile discussion ya kusema kwani Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu sio Mungu. Lakini ukipata revelation who Jesus is, hayo mabishano kama alivyoongea Sister Kanana hayatakuwepo. Na hii yote inatokana na nini? Wewe mwenyewe encounter, yani revelation itoke kwako, ujue Mungu ni nani kwako. Mungu ni nani kwako. Sometimes nawaambiaga watu majina ya Yesu, majina ya Mungu, Mungu mwenyewe ni revelation ya kitu kilichokutokea wewe. Utamuita Jehova Jireh kwa sababu is your, vyote utakavyovisema wewe kama vimekutokea, nobody can change your perception unavyomuona Mungu ni nani. Amen.
Amen. Amen. Kuna anayetaka kuongea tena kabla sijamuita Rebecca kuendelea?
Yes, yeah. Kabla Rebecca hajaongea.
Karibu.
Yeah. Kuna kitu kimoja hapa mimi nimekiona hapa aliposema kwamba nani hapa kwamba wala milango ya kuzimu haitashinda. Kwa hiyo ina maana kwamba pamoja sisi tunapomkiri, mimi jamani naongelea katika sisi, yani katika mimi na wewe sasa, yaani kwamba Yesu aliangalia tena kwamba sisi ni walinzi wa katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Alikuwa anajua kwamba kuna vita, ndio maana akaiongelea hiyo kuzimu. Na vile vile katika hiyo kwenye 18 pia kwamba kuna kitu ambacho nakiona kwamba ya Yesu kwa upande wake mwingine yeye anatazama kwamba yani kanisa ni kama jeshi lililo katika uwanja wa vita dhidi ya milango ya kuzimu. Kwa hiyo hapa sisi ni jeshi katika kupigana na kuzimu, na vile vile sisi ni walinzi wa kuzimu. Ni hizo tu point. Na kingine tena hapo nataka niongelee tena kwamba Petro ndio sawa aliongozwa na Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu, na vile vile hata Yesu naye alivyomjibu Petro naye. Naomba hii niimalizie ya mwisho. Naomba niishie hapo tu.
Amina. Karibu Rebecca uendelee.
Amen. Amen. Asanteni sana wapendwa kwa michango yenu mizuri sana. Kwa hiyo mimi nitaanza kama tunavyokumbuka kuanzia tulivyoanza chapter 14, Yesu alikuwa anafanya madarasa. Sijaweka kujua hili ni darasa la ngapi, lakini ni mojawapo ya madarasa ambayo Yesu sasa anawafundisha wanafunzi wake, kwa sababu alikuwa anajua yeye yuko karibu kuondoka. Tukumbuke ulikuwa ni mwaka wake wa pili wa ministry yake, kwa hiyo ameshakaa na wanafunzi miaka miwili na umebaki mwaka mmoja. Kwa hiyo kama ilivyo walimu au tu wote tumeshakaa madarasani, tukafika mahali ambapo mwalimu sasa inabidi aanze kuuliza maswali, vile vitesti vidogo vidogo. Na umuhimu ni kwamba mpaka sasa hivi palikuwa na expectation kwamba hawa wanafunzi wameshakaa miaka miwili darasani, 2 out of 3 wawe wanamjua Yesu ni nani. Kwa hiyo kama nilivyosema, darasa linaendelea. Kwa hiyo Yesu anatumia maswali ili waweze kukiri kuwa yeye ni nani. Lakini kama tunavyojua, nimeshasema hapo mbele nyuma kwamba Yesu alikuwa ni mwalimu mzuri sana. Alikuwa na kwa vile alikuwa ni Mungu na alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, alikuwa anajua akienda kama ni confrontation wanaweza wakashindwa kujibu. Kwa hiyo akatumia zinaitwa sometimes zinaitwa teaching strategy ya kusema ku get the answer out of your student, sometimes you don't go direct. Kwa hiyo yeye kusudi kubwa la swali lake alitaka kujua wao wanamjua yeye kama nani, lakini alijua akisema vile wengi wangeweza kushy down. Kwa hiyo akatumia kwanza, swali la kwanza likawa watu wanasema mimi ni nani, ili awaone watasema nini, na tumeona majibu yao. Na kwa mara ya kwanza katika hiyo sentence uliona Yesu mwenyewe alitumia watu wanasema mwana wa Adamu ni nani. Kwa hiyo ukiangalia katika Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 14 na wa 15, kwa nini Yesu ametumia mwana wa Adamu? Kwa sababu pale kabisa alikuwa anawapa clue. Kwa nini alivyowauliza, yani aliwapa clue kwa kusema kwamba watu wanasema mwana wa Adamu ni nani. Tunajua ule mstari Mwanzo kule Yesu, Mungu alituelezea mwana wa Adamu ni nani. Alisema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo lako utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huu atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo Yesu alitaka yani ile ni kama clue. I am the one, I am the seed ambayo Mungu alisema mimi ndio ambaye nitamponda huyo shetani. Okay? Lakini sasa ukakuta wanafunzi wake wakaanza kujiumauma Kwa sababu wengi walikuwa wanatumia akili badala ya kutumia nani yao, kutumia revelation kama ambavyo Peter alifanya. Lakini vile vile tukiangalia, imenifundisha kitu kingine ya kwamba je, Bwana Yesu ameuliza watu wanasema mimi ni nani? Je, na sisi watu wanasema sisi ni nani? Yesu alikuwa anajua kama alivyosema dada Victoria mwanzoni, akasema naamini Yesu alijua yeye ni nani, alikuwa tu anataka kuwafundisha. Kwa hiyo na sisi vile vile tuwe waangalifu watu wanatusema ni nani. It's very important to get feedback from people. Na nani sasa pale Yesu aliposema kwa nini hiyo ni muhimu kwetu hata sisi kujua watu wanasema ni nani? Kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika Waebrania 12 kwamba sisi wote tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, na tuweke kando kila mzigo mzito wa dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yake. Yaani nataka kuinsist umuhimu wa mimi na wewe, kama dada Jane anavyopendaga kusema kwamba neno la Mungu inabidi sometime, most of the time tulipersonalize, tuangalie Mungu anatuambia nini leo. Kwa hiyo tusidharau watu wanatusema nini, kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Sasa majibu ya wanafunzi, tuliona majibu ya wanafunzi wakasema, we Yohana Mbatizaji. Walilipata wapi hilo jibu? Hilo jibu tunakumbuka tulivyosoma chapter ya 14, Herode. Kwa hiyo hapa wengine wakasema Elia. Elia alitabiriwa kwamba atakuja, lakini atakuja wakati gani? Kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo tunaona tena again they are missing the who Jesus is. Wengine wakasema Yeremia, wengine manabii, yani wakawa sasa it doesn't matter who you are, you can be anyone, you can be Micah, you can be Ezekiah, you can be Zakaria, that's all people are saying. Kwa hiyo hapa nikakiona kitu muhimu sana kwetu ambacho tunaweza tukajifunza. Tuangalie sana tunachokisikia kwa sababu kinaathiri imani yetu. Umeona wanafunzi wa Yesu wakijaribu kukwepa ukiri wao binafsi kwa sababu wao wameona matendo ya Mungu, na nadhani mpaka wamemfuata wote walijua yule ni Kristo, lakini kwa sababu ya wote wa vitu walivyosikia, now they are at the point where they are confused. Hawajui tena Yesu ni Yeremia, hawajui Yesu ni nabii tu au ni Herode. Kwa hiyo kama sisi wana wa Mungu, na sisi tujilinde sana, especially sasa hivi kuna information, a lot of information out there. Lakini tunamuona nani, Petro anajibu wewe ni Kristo, anamtambua Yesu kama Kristo, na kama walivyosema waliochangia, na sisi tunamtambua Yesu ni nani. Personally, wokovu ni wa mtu mmoja mmoja, na hii ilikuwa ni muhimu sana kwa hii revelation kuja katika this time. Kwa sababu gani? Mtu yoyote, Yesu anaanza kutengeneza sasa, yani nimesema ni darasa, anawafundisha kwamba kwa mtu yoyote kuanzia sasa, ili mtu yoyote aje kwangu ni lazima anikiri mimi kuwa Kristo. Na ndio nadhani sisi wote tulioko hapa ambao tumeokoka, the first day uliokoka, kitu cha kwanza kilichofanyika lazima ufungue mdomo wako, umkiri Yesu kwa kinywa chako na umwamini Yesu kwa moyo wako. Kwa hiyo Petro amekuwa kama tuseme nini, mfano wa kwanza wa jinsi kanisa litakavyokuwa. Yoyote kuja kwenye kanisa lazima aje hivyo. Nataka kuwaonyesheni maana ya kanisa. Kanisa ni neno kanisa au church, limetokana na neno la Kigiriki ambalo ndio neno la kwanza ambalo lilitafsiriwa kutoka Kiebrania. Lilikuwa lina maana la eklesia. Eklesia maana yake ni dedicated to the Lord, au ina maana ni the called out ones. Kwa hiyo sio kama sisi ambavyo Kiswahili kinakuwa tu kanisa, tujue maana ya kanisa, au Kiingereza church tujue maana ya church. Kwa hiyo Yesu hapa alikuwa anawaambia from now on those who are dedicated to me, they lazima wanikiri mimi kwa kinywa chao. Kwa hiyo kama hivi sasa kuna hili swali ambalo nimesema, huu ufunuo wa kwamba Yesu ni Kristo huwa kila mtu anaopewa na Mungu kabla hujamkubali Yesu kuwa Kristo na wewe kuwa part ya hii eklesia, yani kuwa part ya church. Church sio jengo, church ni wale watu ambao wanadedicate maisha yao kwa Kristo. Kwa hiyo anasema lakini kwenye Wakorintho 1 mstari wa 2 mpaka wa 9 neno la Mungu linasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala haikuyaingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa hiyo tunaona kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia watu wanaompenda.
Ndo kama kina Petro. Petro ndo alikuwa wa kwanza kutuonyesha kwamba ukimpenda Yesu kuna jambo ambalo Mungu atakufunulia ambalo wengine hawatajua. Na hata sisi leo tukiendelea kumpenda Yesu kuna vitu ambavyo Mungu atatufunulia. Sasa basi, mimi huwa napendaga kusema hamna kitu muhimu katika maisha ya Mkristo kama mafunuo kutoka kwa Mungu. Ndio maana huo mstari huwa naupenda sana, na mara nyingi huwa nikiomba namkumbusha Mungu kwamba Mungu, umeahidi kwamba kwa wale wanaokupenda utawafunulia mambo makubwa ambayo jicho halijaona, masikio hajasikia, wala moyo. Kwa sababu gani? Ni katika mafunuo ambapo Petro aliyapata akaweza akapewa funguo za ufalme. Hii funguo ya ufalme aliyopewa Petro, tunaona kwamba alipewa yeye as an individual, lakini kama dada Jane alivyosema, na sisi vile vile tunapewa. Lakini hebu tumwangalie Petro, hizi funguo alizopewa. Petro alipewa funguo tatu, na zote funguo tatu alizitumia. Na Petro ndo alikuwa mtu wa kwanza katika Matendo ya Mitume, ukisoma sura ya kwanza mpaka sura ya pili, alisimama kwa ujasiri akawa amemhubiri Yesu, na alipomaliza tu ndio ikawa hiyo ndio siku ya Pentekoste, kwa sababu ya maneno yake sio niseme kwa ajili ya maneno yake, yani kwa ajili ya mafunuo aliyopewa na funguo alizopewa na ile mamlaka aliyopewa, aliweza kufungua mbingu, Roho Mtakatifu akaja na kanisa likaongezeka watu 3,000. Kwa hiyo tunaona kanisa la kwanza ni ufunguo wa Petro aliyotumia, mamlaka aliyokuwa nayo kufungua mbingu, kanisa la kwanza ambalo ndio linajulikana ndio likatokea. Funguo ya pili, kwa hiyo tunajua kwamba hii nani, funguo ya pili Petro alitumwa na Mungu katika Matendo 8:14 mpaka 17 kwenda kwa Wasamaria. Unakumbuka Petro alikuwa very Jewish, he was really Jewish, he was really stubborn, kwamba alikuwa haamini kwamba wokovu ulikuwa kwa mataifa. Na ndio hivyo Mungu mara nyingi huwa pale ambapo tunakuwa stubborn ndio Mungu anatutuma. Kwa hiyo Petro alitumia tena ufunguo wake wa pili kwenda kufungua Injili iende kwa Wasamaria. Kama tunavyokumbuka sura 15 tuliona jinsi ambavyo Wasamaria walikuwa mpaka wanaitwa mbwa. Walikuwa hawathamini na Wajuu walikuwa hawaamini kwamba Yesu anaweza kuja au Mungu anaweza kuwaokoa Wasamaria. Kwa hiyo ulikuwa ufunguo wa pili, kuwafungulia Wasamaria kuingia katika ufalme. Funguo ya tatu ilikuwa Kornelio. Kornelio mnakumbuka alikuwa na yeye ni Mgiriki, ni wa mataifa, anatuwakilisha mimi na wewe. Kwa sababu Wasamaria it was like middle, kwa sababu Wasamaria walikuwa mix kati ya Wayahudi na mataifa, lakini Kornelio alikuwa ni mataifa kabisa. Kwa hiyo tena tunakumbuka katika hiyo Matendo 10 Petro akaambiwa kwamba aende kwa Kornelio, alibisha sana kwenye yale maono, lakini nayo tukaona ilibidi aende akafungua njia kwa ajili ya injili ya mataifa, na ndio maana Paul akaja baadaye akaitwa kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo ni zile funguo ambazo Petro alikuwa nazo. Kwa hiyo hii hapa ndio tunaona hivyo, lakini hata sisi hizo funguo tunazo, na Bwana kama Yesu alivyosema kwamba tutakachokifungua duniani kitafungwa, ni mamlaka ambayo tunapewa. Wokovu, tunaona jinsi ambavyo sasa Yesu anaanza kufundisha jinsi wokovu ambavyo utapatikana. Mfano wa wokovu ni kumkiri Yesu, na tunaona Peter alikuwa anaitwa Simon. Baada ya kuitwa Simon kwenye huu nani, kwa sababu ya kumkiri Yesu, Yesu akambadilisha jina akamwita Petro. Je, sisi neno la Mungu linatuambia katika nini inaitwa hii, katika Yohana 5 inasema wote waliompokea Yesu wakapewa uwezo kuitwa wana. Kwa hiyo na sisi tunabadilishwa pale ambapo tunampokea Yesu. Petro alikuwa jina lake kabisa lilikuwa ni Simon Bar-yona, lakini akabadilishwa kuitwa Petro. Staying on that name Petro, Petro maana yake wanasema Kigiriki ni pebble, small pebble, sio nani kubwa. Lakini Yesu akamwambia, wanasema ni tafsiri ndio imebadilisha hii yote ambayo huwa tunaizungumzia. Tunafikiri Petro ni ili jiwe kubwa. Petro hakuwa jiwe kubwa. Petro, yani ili jina Peter maana yake ni small pebble. Lakini angalia ule mstari, ngoja nirudi kwenye ule mstari uangalie. Kwenye Kiingereza ndio umeongelea vizuri. Unasema hivi, akamwambia nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, which sasa huo mwamba hakumwambia kwamba, alikuwa anamwambia kwamba wewe ni Petro, wewe ni pebble, lakini juu ya mwamba huu, huu mwamba ni Yesu. Yaani huu mwamba huu mimi, Yesu ni mwamba, Petro ni pebble, tafsiri za Kigiriki. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamwambia kama yeye Petro, Atakuwa pebo kwenye huo mwamba ambaye ni Yesu, atalijenga kanisa. Kwa hiyo hii ina maana Petro alikuwa tu ni mwanzilishi kwenye ule mwamba ambao ni Kristo, juu yake palikuwa na pebo Petro, alafu baada ya Petro kanisa sasa lote linajengwa. Kwa hiyo mimi na wewe na wote waliowahi kuwepo wakamkiri Yesu kuwa Kristo ni kama pebo. Sisi all together tunakuwa mwamba mkubwa sana ambao nani ya ulimwengu haiwezi. Na Yesu hapa alikuwa anatabiri nguvu ya kanisa ambayo wenyewe tunajua kanisa limeanza zaidi ya miaka 2000. Kuzimu imefanya kila inachotaka kukifanya kuliangusha kanisa, imeshindwa. The more they try, the more kanisa linasambaa. Na tunaona hata wakati wa kina Petro waliuawa, walichinjwa, walifanywa kila kitu, lakini bado the more shetani alivyokuwa anataka wauawe, ndio kanisa lilivyokuwa linasambaa mpaka mimi na wewe leo tumepata wokovu. Amen. Bwana Yesu akazungumzia kwamba damu na nyama havikukufunulia wewe. Kwa hiyo Yesu anawafundisha kwamba mafunuo yoyote hayatoki kwenye damu na nyama. Kwa hiyo alikuwa anamwambia, anajaribu kumwambia hata wewe Petro kwamba sio akili zako, usije ukajisifu ukaona kwamba ni akili zako ndio zimekufunulia hayo, kwa sababu hiyo nayo wewe mwenyewe Petro ni damu na nyama. Amen. Kwa hiyo na hata sisi tusitegemee damu na nyama kwenye mafunuo ya aina yoyote. Yohana 10, Bwana Yesu anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu yote awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Kwa hiyo tunaona hata sisi kwenda kwa Yesu, yani huo ufunuo wa wokovu kama Petro aliopata, ule ni ufunuo wa wokovu only unatoka kwa Mungu. Yesu hapa anasema ni kwamba huu ufunuo umetoka kwa Baba. Kwa hiyo ndio maana hata Paulo kuna mahali anasema tusijisifu kwa sababu huu wokovu tumepewa kwa neema. Kanisa kama nilivyosema kwa mara ya kwanza, Bwana Yesu analiintroduce kanisa. Kabla ya hapa pakuwa na kanisa, palikuwa tuna dini ya Wayahudi. Kama hivyo nilivyosema, kanisa ni the called out, the separated from the world. Kwa hiyo tujue kwamba sisi kama kanisa tunakuwa tunatakiwa tuwe tofauti na walioko duniani, na ndio maana mara nyingine ukifanya kitu mtu wa duniani anaweza kukwambia nilidhani umeokoka. Kwa nini? Kwa sababu they know. Kwa hiyo na lazima sasa na tumkiri Yesu. Tukumbuke kwamba Wayahudi na Yesu hapa kama anavyosema kwamba Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake. Hawa wanafunzi walikuwa ni pure Wayahudi, na wenyewe toka wamezaliwa wanafundishwa kwamba kwenda mbinguni ni kupitia Uyahudi wako, yaani kuzaliwa wewe ni Myahudi na kuzishika zile amri za Mungu ndio sababu utaenda mbinguni. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa hawaamini kabisa kwamba kuna watu wengine wote ambao huko mbinguni wataenda, yaani walikuwa wanajua mbingu ni ya kwao tu. Hata mimi kama mimi nikajibadilisha dini nikawa Myahudi, hawatanihesabu kwamba ninaenda mbinguni, watahesabu tu mimi ni I'm good, I'm a good person, but I'm not going to heaven. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anajaribu kushake their faith na their beliefs kwamba what you used to believe, that is wrong, put it in the bin. Now your belief should be in me, na mimi ndio mwamba, na juu ya huu mwamba ambao ni mimi, kanisa langu litajengwa. Yes, Petro alikuwa na funguo, ndo alifungua kanisa la kwanza, lakini wote wengine wote tunafuata na wote tunakuwa hivi. Lakini vile vile tunamwona Yesu anawakataza wanafunzi wake kuwaambia watu wengine. Kwa hiyo tunaona tena wakati wa Mungu ni sahihi. Na sasa hivi hapa tunaweza tukajifunza kitu kwamba Bwana Yesu tena is not, ameshaondoa nani Paulo ameandika zaidi sana. Tuliona kwamba Yesu Wayahudi walimkataa Yesu, ndio maana Yesu anawakataza sasa hivi kuendelea kuwaambia watu ule ufunuo kwamba yeye ndio Kristo, wasiwaambie wengine kwa sababu itawa confuse anyway, kwa sababu uokovu sasa umeshaondolewa unapelekwa kwa watu wengine. Wao inabidi sasa wasubiri, kama tulivyosoma kitabu cha Ufunuo kwamba wokovu wao watakuja tena kuupata wakati wa dhiki kuu ya ulimwengu, lakini kwa wakati huo ilikuwa inaondolewa. Kwa na sisi tujifunze hivyo hivyo kwamba sio kila kitu tunatakiwa tu publish kama Bwana Yesu ambavyo aliwakataza wanafunzi wake. Amen. Naenda kusoma Mathayo 16:21 mpaka 23. Hii ndio sehemu ya pili. Dada Kanana, unataka kuzungumza kitu?
Yeah, asante sana, hii ume break down very well hii section. Nilikuwa tu nataka ku add kitu kimoja kuhusiana na keys, which you wrote down any information is like very clear, lakini nilikuwa nataka tu kusema kwamba with the keys of course you can open and shut the door. So tukiangalia kwenye Mathayo 23 mstari wa 13, Tunaona Yesu anavyowaambia wale teachers and the Pharisees, anawaon kwamba you hypocrites, you shut the kingdom of heaven in men's faces. You yourself do not enter and nor will let others enter. Unaona, kwa kuna also possibility of shutting the door to the kingdom of God. Nilikuwa tunataka kuongezea hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante sana mpendwa, Mungu akubariki.
Amen.
Amen. So Mathayo 16:21 mpaka 23, neno la Mungu linasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Amen. Karibuni sana kuchangia katika hii mistari mitatu, 21 mpaka 23.
Karibuni, kama kuna mwenye point naomba tunyooshe mkono ku save time. Okay, basi ngoja niongee, alafu nikimaliza nitamkaribisha Rebecca aendelee. Kwa mimi hapo nimeona kwamba ni kitu ambacho kidogo kimenishangaza kwamba Petro huyo huyo ambaye alifunuliwa na Mungu mistari ya juu iliyopita, hapa kwenye mstari wa 21, ni wa 21, no, mstari wa 23 anamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Kwa hiyo sio kwamba Petro alikuwa ni shetani, lakini kilichokuwa kimemwingia Petro sasa, au ile hofu au yale mafunuo aliyoyatoa sasa, hakuyatoa kwa Mungu tena. Yesu alikuwa anamuona ni shetani anayeongea, na akamwambia u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo hapa Petro aligeuka akaanza kuwaza kibinadamu, na hapa nayowazia kama sisi pia hivi vitu kirudi kwenye zama zetu, tunaweza tukakuta kuna kitu ambacho Mungu anaweza kama ametufanyia kizuri sana kikubwa sana, tukamtukuza tukasema yeye Mungu amefanya, Mungu amefanya, alafu likatokea tatizo jingine tunasahau tena, mtu anaanza kulia, jamani, Mungu umeniacha, Mungu hivi, Mungu hivi. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba kuna time ambayo unaweza ukawa vizuri wakati unamruhusu Roho wa Mungu afanye kazi au afanye anachokitaka ndani yako, ukajisahau kidogo au ukapoteza direction, shetani naye akakuvamia, ukawaza vya shetani. Basi nisipoteze muda, naona watu wameamka. Karibu Jeni, then karibu dada Kanani. Umejimute Jeni?
Sitaongea sana lakini na sitoenda mbali na wewe ulipoongea. Mi naona tu kwa mara nyingine tena Yesu alikuwa, siwezi kusema alikuwa anatabiri, lakini alikuwa anayaweka bayana hiyo ya kusema kwamba atauawa na siku ya tatu ambapo atafufuka. Na swala lingine la kuhusu hii nani Petro alivyoongea na kukemea, Petro alivyoongea na Yesu akamwambia shetani ndoke. Mimi nachukulia katika maisha yetu tunaishi sisi wenyewe. Ndiyo tunajua tuna muda Roho Mtakatifu anatuongoza kunena yale ambayo Mungu anahitaji sisi tuyanene. But at the same time again, shetani tunajua yuko mbioni na yeye alishasema kwamba hataondoka peke yake, ataondoka na watu. Sometimes na yeye waga anatuingia na waga tunaongea kitu ambacho kinamkwaza mtu. Na kuna watu wengine wameshakwazwa na wachungaji kwa maneno, na mchungaji labda aliongea tu like labda hakumean that bad, lakini mtu alivyolipokea umeona. Lakini ile ni mitego ya shetani ambayo most of the time anaipokea. Na kuna mwingine anaweza akaja hata kwenye Bible study nikaongea kitu hata ndio kabisa akakimbia na kuondoka. Kwa hiyo hii nao tulijaribu kulielewa, japokuwa tuna Roho Mtakatifu, lakini bado shetani yuko mawindoni kwa kutumia akili, yani kwa kutumia ulimi wetu au mdomo wetu ambao unaweza kikwazo cha mtu mwingine hata kuacha, kwa sababu katika uokovu kuna kukulia uokovu. So kila mtu tuko the same level. Hata hapa tulipo tuna level tofauti. Kwa hiyo ukakutana na mtu na level yake ndogo, akakutana na kitu umekiongea, au your attitude ambayo wewe hujaiona, au your behavior towards, akijua kama wewe ni Mkristo, ukakuta ikamkatisha tamaa. Kwa hiyo kwa mimi najaribu kuiongelea hapa, Sio kwa Petro peke yake, hata sisi tunayo, muda mwingine nakutana nayo, lakini Mungu aendelee kutujalia tu pale tunapokutana na hiyo hali, Mungu ndo akawe mtetezi wetu. Amen.
Karibu dada Kanana, then Victoria.
Amina. Mimi nilikuwa tu nataka kuongea the importance of discerning the perfect will of God. Tunaona hapa kabisa kwamba Peter akuelewa perfect will, what was the will for Jesus to go and be crucified. Akuielewa hii point, ataki kusikia yale mambo mabaya ambayo yanakuja mbele yake, mbele ambayo anataka kuyakwepa, anataka kukwepa Yesu kwenda msalabani. Kwa hiyo tukiangalia hata sisi mara nyingi we don't like Mungu anapoallow certain situation in our lives, tunaanza kufikiria kwamba it's not from the Lord. Saa zingine Mungu anataka tupite kama part of our life kutubadilisha kwa mfano. Kwa hiyo nilikuwa tunapenda kuongezea hiyo point kwamba we need to discern the perfect will of God. Na kwa nini tunaona huyu Peter all of a sudden has changed? Kwa sababu ameallow situation. Nadhani umeiongelea hapo kidogo, Joy. Yeye ameallow situation. Ukiangalia katika English translation unaona tunaambiwa kwamba he called him aside to rebuke him. Kwa hiyo inamaanisha kwamba alishaona maybe from the praises kwamba anasema blessed are you Peter, kwamba ume reveal these things have been revealed to you. Kwa hiyo labda alijiona sasa yeye amekuwa on another level. Sasa anataka kumwambia sasa Bwana ambaye ni Bwana ambaye tayari ishaambiwa is the Lord, anataka sasa kumwambia kwamba don't go through this, wakati yeye ndo anajua everything. Kwa hiyo ile aliallow kiburi, sijui kiburi au pride, aliallow pride I think in this situation ikamuingia na ikamsababisha shetani aanze kumtumia. Ndio hivyo hivyo adui anavyotufanya, kwa sababu saa zingine tunaachia milango, then unashangaa midomo yetu inaongea na shetani anaitumia. Saa zingine tunaongea kumpraise Mungu, saa zingine tunaongea vitu ambavyo they're very against Mungu. Basi Bwana Yesu asifiwe na atusaidie.
Amen. Karibu Victoria.
Asante moderator, nani point yangu imeongelewa.
Amen. Basi karibu Rebecca, uendelee.
Asante.
Sorry, naona Jenny mkono wake uko juu. Sijui ana point nyingine.
Nadhani akuushusha.
Okay. Okay. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa hiyo kama nilivyosema darasa linaendelea. Kwa hiyo darasa lililopita ilikuwa ni mimi ni nani, kwa sababu lazima tumjue Yesu ni nani. Darasa hilo vile vile lili involve wokovu unapatikanaje. Wokovu unapatikana kwa kumwamini Yesu kwa moyoni mwako na kwa kumkiri kwa kinywa chako. Na darasa hilo hilo ambalo tumelipita likawa linazungumzia kwamba kuna nani intention ya Mungu, akatuonyesha kwamba intention yake kuanzia sasa hivi sio tena wokovu ni kwa wajuu, bali wokovu ni kwa kila yeyote amwaminie Yesu, na yeye atakuwa part ya huu mpango mkubwa ambao ni kanisa. Kwa sasa hawa watu sasa ambao Yesu anawatarajia kwamba waje kuwa kanisa watapatikana vipi? Ndio Yesu sasa ana reveal kwamba hawa watapatikana kupitia kifo changu. Mimi nitaenda msalabani niwafie, na nikisha wafia na wenyewe ile damu nitakayomwaga pale msalabani ndio itakayowaosha dhambi zao na kuwaweza kukikaribia kile kiti cha enzi. Kingine ndio kama mlivyozungumza ni mafunuo. Tuwe waangalifu sana tunapopata mafunuo, kwa sababu mafunuo mengi especially yakiwa mafunuo tofauti. Tena napenda namshukuru Mungu kwa ajili ya hii, kwa sababu mimi na Joy jana, Joy wiki hii alipitia mtu fulani huko kwenye YouTube akanihadithia. Sasa mi jana na mimi from nowhere nikamwona huyo mtu amepop in, nikamsikiliza, nikawaza yani mafunuo yanaweza yakakufanya kweli ukapata kiburi, kwa sababu unajiona I know the information, the secrets of God. So unaweza ukawa unatambia ule, umeshawahi kuwasikiaga watu ambao wanamfunua na ukamwambia mwambie huyo mtu aje kwangu, mimi nimetumwa na Mungu kuja kumwambia.
Asipokuja hivi na hivi. Wakati binafsi mimi naamini, labda nakosea, lakini mimi naamini Mungu akikupa mafunuo ya mtu, wewe kwa nini usiende kwa huyo mtu ukaja unatutangazia sisi ili tufanye nini? Kwa nini huyo Mungu akutengeneza njia ya wewe kwenda kumpa huyo ufunuo? Haya basi, hata ukija kwetu basi sema hivi, jamani, mimi nilikuwa naomba kama kuna mtu anaweza kunitengenezea njia nikamwona so and so. Lakini unakuta watu wengi wanayaringishia yale mafunuo, wanaanza kuyazungumza kama hata mwingine anayareveal. Mungu kaniambia yule mtu atakufa, yule mtu sijui atafanya nini, Mungu kamkataa. Sasa ni yule, wala sio sisi. Kwa hiyo mafunuo tuwe waangalifu sana. Tunamuona huyu kama alivyosema dada Kanana, kaingiwa na kiburi akamuita Yesu. Unajua, imagine mmekaa kwenye group of people, they were 13. Alafu Petro amereveal kwamba yeye ndio hivyo, alafu Yesu kamwambia kwamba oh, wewe ndio nakupa funguo na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa. Kwa hiyo pale watu wote wameshaelewa kwamba Yesu anamfanya Petro kuwa kiongozi wao. Sasa huyu kiongozi Yesu anapoongea anamwambia Yesu, twende pembeni kidogo. Unajua mpaka umuite mtu pembeni, wewe ndio una mamlaka kuliko yule mtu. Yaani kwa mfano imagine tu wewe mko kwenye mkutano wa timu katika kazini, afu unamwambia bosi wako twende pembeni kidogo. Yaani ina maana wewe umeshajiwekea kwamba don't embarrass yourself, I'm calling you out. What you are saying is not right mbele ya wale watu. Umenielewa? Kwa hiyo akajichukulia madaraka fulani ambayo hayakuwa mazuri. Lakini kingine vile vile nimeona nyuma ya mtu kama Joyce alivyosema kuna kitu. Tukiwaona watu wanafanya kitu fulani, hebu tuangalie ile roho ambayo imemvaa yule mtu. Kwa sekunde chache shetani alishaingia na kuingiza kiburi. Na tunajua kiburi chenyewe tu, as kiburi kilivyo, yule ni shetani. Na ndio maana Yesu akakemea ile roho iliyoko nyuma yake. Kingine ambavyo tunakiona kwamba mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie, kama alivyosema dada Kanana, njia za Mungu sio njia zetu. Njia ya Mungu ambayo aliitumia kwa wokovu wa mwanadamu ni kwa Yesu kufa msalabani, and there is nothing we can do about it. Lakini tulikuwa tunaona mara nyingine hata sisi tunapenda kuchukua njia nyingine. Bwana Yesu anatuambia, James ameandika katika kitabu cha Yakobo akisema, furahini sana mnapopita katika majaribu, kwa sababu majaribu yanawafanya muwe na subira, subira inawafanya hivi na hivi na hivi. Hiyo ni njia mojawapo Mungu anaitumia kutung'arisha sisi tung'are. Anasema wale nawapenda watapita kwenye moto ili wang'are kama dhahabu. Dhahabu yoyote lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo lakini unakuta watu wengi tukiwa tunapitishwa tu kwenye moto, ndio pale tunapoimba Bwana tunaomba tutoe. Bwana, mimi sasa hivi nawapenda wale vijana watatu wa Kiyahudi ambao walisema hata tukiingia kwenye moto, hata tukafa, bado Mungu atabakia kuwa Mungu. Na that should be our attitude. Amen. Kwa sababu Mungu atabakia kuwa Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu. Lakini vile vile tunaona jinsi ambavyo mwanadamu kuanzia mwanzo tunapata shida sana kuongelea mauti. Yesu alikuwa anaongelea kifo chake, kwa sababu Yesu tunajua kama tulivyojua hapo amesema yeye ni mwana wa Mungu na mwana wa Mungu ni Mungu. Anajua mauti ni nothing, nothing to him. And us as watoto wa Mungu, mauti na sisi kwetu, mauti Yesu alishashinda. Yesu anasema mimi nilishashinda mauti. Mauti ya pili haitakuwa na nguvu kwenu. Kwa hiyo hii mauti ambayo tunaipata, hii mauti ya kwanza ni kututoa tu sisi kutoka upande mmoja. Yaani ni kama uko sebleni unaenda jikoni, au unatoka jikoni unaenda sebleni, yaani kwa Mungu anapotuona. Lakini sisi unakuta tunalalama, ukifiwa unalalama wewe mwenyewe kumbe mauti imeletwa ili kutuokoa. Umeona? Na sisi wote tunatakiwa tujue kwamba sisi wote tupo chini ya uvuli wa mauti. Jana nilikuwa mbali kidogo na mauti kuliko leo. Usiku napolala navyoamka nayasogelea zaidi mauti unless Jesus comes. Kwa hiyo kifo kilikuja ili kutuokoa na utumwa wa dhambi. Kwamba ndio maana unaona ukirudi kule garden, Eden, unamkuta kwamba pale Yesu Mungu alivyotangaza mauti, mauti ya kwanza aliyotangaza ni mauti ya roho, kwamba wale Adam na Eva walikuwa separated with God. Kwa hiyo Yesu alikuja kwanza kurudisha hayo mahusiano. Lakini mauti ya pili Mungu alitangaza mauti ya pili. Ya pili akasema mavumbini utarudi. Kwa nini? Kwa sababu yule Adam na Hawa wangeendelea kuishi ingekuwaje leo? Au sisi tusingekuwa tunakufa. Nilikuwa nawachekesha watu wakati tunafanya review, nikamwambia hebu fikiria if Hitler angekuwa hai, Saddam Hussein angekuwa hai, ambaye sidhani kama alikuwa mbaya sana, lakini mfikirie nani yule Osama angekuwa hai, all the bad people, kina Nebukadnezar wote wangekuwa, hii dunia ingekuwaje sasa hivi? Na wengine hata tujui ubaya wao. Kwa hiyo mauti inatutoa sisi kutoka katika zile dhambi. Kwa hiyo na Mungu alileta mauti ili mwanadamu aweze kujitafakari. Unaposikia kuna mauti unatafakari, na mimi siku moja nitakufa. So where am I going? Lakini watu wengi huwa hatuitumii hiyo nafasi. Mungu atusaidie tuitumie hiyo nafasi. Ndio maana Daudi aliandika katika Zaburi akasema tusaidie tuweze kuzihesabu siku zetu. Amen. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu. Kwa hiyo hii ndo kazi ya mauti, ili kwamba tusitumainie nafsi zetu, lakini tumtumainie Mungu. Amen.
Haleluya.
Tumezungumzia kuhusu kukemewa, naona kwamba huyu alikemewa. Hatutakiwi mara nyingi huwezi ukakemea mamlaka ya juu yako. Amen. Kwa hiyo nitaenda kumalizia Mathayo 22 mstari wa 22 mpaka wa 28, sehemu ya mwisho. Amen. Sorry, mstari wa 24 mpaka wa 28. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amin nawaambieni, pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Karibuni wapendwa, 24 mpaka 28.
Karibuni mwenye point. Kama hakuna, Rebecca, naomba uendelee kwa time, kwa ajili ya time.
Bwana asifiwe.
Yes, karibu. Amina.
Mimi na hapa katika hapa nimeona kama especially kwenye nani, kwenye mstari wa 24. Hii kwenye swala la kujikana, naona tumeongelea mara nyingi sana hii mambo ya kujikana. Na mimi nasema tunapoongelea Ukristo sio dhehebu. Tunapoongelea Ukristo ni Kristo. Tunapoongelea kanisa ni mimi na wewe. Na mimi na wewe, kanisa yetu tunaliwezaje? Tunaliweza kwa kujikana. Kujikana ni kwamba tunaacha mambo yote ambayo tunajua ni chukizo uso mbele za Mungu. Umeona? Na tunavyozitafuta zile nguvu zake, maana amesema mnitafute na nguvu zangu. Kwa hiyo jinsi kupata hata zile nguvu za Mungu zote ni kujikana, yani kwamba tunaachana na makando kando. Na waliposema kwamba ufalme utatekwa na wenye nguvu, ni mojawapo katika hii kujikana kote, kuendea msalaba. Na tunajua kabisa kuendea msalaba is not something easy, na ndio maana wanasema njia ni nyembamba. Umeona, iendayo mbinguni na njia nyingine ya dunia ni pana. Kwa hiyo napenda kusisitiza kwenye swala la kujikana, tunahitajika tujikane sana, na hata ukiangalia mstari huu wa 28, samahani kidogo nitakuwa naenda mbele na kurudi chini. Hapo aliposema naambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, na hata watakapomuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Kwa hiyo hata hivyo naongelea katika aliposema hapa pana watu katika hawa wasimamao, pale kulikuwa watu ambao wanamwamini au kuna watu walisikia mafundisho yake. Ni kama mimi na wewe ndani ya kanisa, weza liwe jengo liwe wote, lakini wote tunaelewa, lakini sio kwamba wote tutaona ufalme wa mbinguni. Umeona, ndipo pale aliposema, sijui ni Mathayo mangapi iliyosema magugu na nini vyote vita na ngano viko kwa pamoja, lakini yeye mwenyewe akija atajua ngano ipi na magugu yapi. Kwa hiyo na point yangu nyingine tena hapa nimeongelea kama mistari miwili. Hapa naongelea swala ya unyakuo. Tunapoimba kule parapanda itapo nini italia, Bwana atakuja kuwachukua walio wake. Ndio hiyo anapomalizia kwamba baba yake pamoja na malaika zake ndipo watakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kwa hiyo tunapojikana, nimeongelea kwenye kujikana ni matendo. Tunapojikana tunatafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo na hii ndio pointi mojawapo kwamba Ujio wake, kinachotafutwa hapa ni matendo. Kwa hiyo tukishajikana kila kitu kitakuwa sawa. Na hapa kwenye mstari wa 25 alivyosema hivi, yaani kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Hapa mimi naona kikubwa hapa alikuwa Yesu anajaribu kuongelea, tutakapoacha mambo ya dunia, tutakapoacha mambo ya ulimwengu pale, tunajua dhambi ni tamu, umeelewa? Lakini tunapokuwa tumejikana, tunaachana na mambo ya dunia, tunaachana na vitu vyote ambavyo tunaona ni vizuri, ni vitamu, ambao hata upande wa pili wakituangalia, umeona, ambao hawajataka wokovu, wanaona kama kuna vitu tunamisi, lakini tunajaribu kuiokoa nini? Kuiokoa roho yetu, nafsi zetu, ambayo itaenda kuonana na Kristo. Lakini kama tutaona ya dunia ni matamu, basi tutaipoteza nini? Tutaipoteza nafsi, tutaipoteza nafsi. Lakini kama tutakuwa tuna matendo, tutakuwa tumeiacha dunia, sisi tutapoteza mwili, na mwili siku zote uko hapa kwa ajili ya yani wenyewe, there's no way. Weza we mchungaji uwe nani, mwili utaendelea tu kuoza hapa. Yani kama vile ulivyosema umeumbwa kwa udongo, lakini nafsi hapa ndio jambo kubwa linaongelewa. Kwa hiyo tuendelee kutiana moyo, tuyaache ya ulimwengu. Tunajua mengine ni matamu, mengine ni mazuri, lakini tupambanie nafsi yetu ili siku moja ikakutane na Kristo. Jamani, mbarikiwe. Mimi ni hayo tu mchango wangu.
Amen.
Amina. Kuna mwingine? Basi karibu Rebecca, uendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante dada Jenny.
Amina.
Kwa hiyo tutaendelea 16 mpaka 28.
Amen.
Kwa hiyo kama alivyosema Jenny, ipo gharama katika kumfuata Yesu. Okay, kwa hiyo hii gharama tunayoitoa hailinganishi na wokovu. Wokovu ni bure, lakini kumfuata Yesu ni kumtumikia. Kwa hiyo watu huwa tunachanganya hivyo vitu viwili, wokovu na kumfuata Yesu. Kwa mfano, mtu akaokoka sasa hivi akafa hapo hapo, huyu mtu hajatoa gharama yoyote. Umeona? Yeye na yeye neno la Mungu linamwambia kwamba atalipwa kutokana na matendo yake. Kwa hiyo kwa sababu hana matendo, tunakumbuka tuliposoma kitabu cha Ufunuo, palikuwa na matendo, watakaoshinda hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kwa hiyo yeye atapata tu ile taji ya uzima ambayo kila mtu ambaye amemkiri Yesu anaipata, lakini kuna taji za matendo ambazo yeye anaweza asipate kwa sababu amemkiri Yesu tu alafu amefariki. Lakini wale ambao Mungu ametupa nafasi ya kuishi, kuna gharama ambayo tunatakiwa tuitoe, ambayo ni matendo yetu, ambayo haya matendo tunayozungumzia ni katika utumishi wetu tunapomtumikia Mungu. Kama Jeni alivyozungumzia kwamba tunapoiacha dunia, hiyo ni mojawapo ya utumishi wetu. Tunapoachana na tunapofanya kazi ya kuhubiri, tunapofanya kazi ya kufundisha, tunapowaleta wengine kwa Yesu, hiyo ni kazi ya utumishi ambayo hiyo ina gharama. Wengi mnaweza mkashuhudia jinsi ilivyo gharama katika kushuhudia. Na kama mimi kingine ambacho nilikiona, amesema beba msalaba. Msalaba kama tunavyojua, kwa sisi tunaweza tusielewe sana. Msalaba ni alama ya mateso, msalaba ni alama ya aibu. Kila alikuwa akibeba msalaba wakati wa Yesu ilikuwa ni aibu kubwa sana. Yaani wewe umelaaniwa. Hata neno la Mungu linatuambia amelaaniwa ambaye amebeba msalaba. Kwa hiyo sisi tutaonekana kweli tumelaaniwa, itakuwa ni mateso kwa mwili, lakini kumbe tunakifuata kile ambacho ni cha juu zaidi. Kwa hiyo pale tena tunamuona Bwana Yesu akizungumzia kwamba wale ambao sasa mimi kwangu mimi nilivyoelewa, kwa sababu ukirudi kwenye ule mstari hapa Yesu alikuwa anazungumzia kurudi kwake, anasema kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Bwana yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa. Hii ilikuwa ni prophecy ya, kwa sababu tumeshazungumzia kwamba alikuwa alijenga kanisa, na kanisa, katika lile kanisa kuna watu ambao ni pebbles zitakazokuwepo kwenye hiyo kanisa ambao hawataonja mauti kabisa. Hawa watamuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Kwa hiyo wapo watu, na inawezekana ni mimi na wewe, inawezekana mimi na wewe ambao tunasimama leo ndio Yesu alikuwa anatutabiria kwamba hatutaonja mauti. Inawezekana kabisa. Umeona? Kwa hiyo tunaangalia Bwana Yesu mahali pengine amezungumza kwamba atarudi kwa na utukufu wake kwa ajili ya nini? Na wale ambao watamuona wakati akija kwa utukufu wake hawataonja mauti ya kwanza wala ya pili. Amen. Kwa hiyo Yesu tena anatuambia kwamba tubebe msalaba. Msalaba ni mateso.
Kama hapo nimeshazungumzia, tunatakiwa tupime, na hapa Yesu alikuwa anataka tupime maisha ya sasa na maisha ya baadaye, anavyokuambia kwamba utalipwa kutokana na nani yako, kutokana na matendo yako unayoyafanya. Kwa hiyo ni it's examination, all of us we need to examine ourselves kwamba je, maisha haya yanafaa zaidi kuliko maisha yajayo, au maisha yajayo ndio yanafaa zaidi kuliko maisha haya. Mimi siku zote huwa napenda kuangalia in this way, even if nikiishi 500 years today, it's no way to be compared na maisha ambayo Mungu ameyatayarisha milele na milele. Vile vile tunaangalia tena nafsi ya mtu ni ya thamani mbele za Mungu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia, ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni mapenzi ya Mungu, nobody should perish. Kwa hiyo nafsi yako ndugu yangu ni ya thamani sana, lakini je, sisi tumeiweka thamani kwenye nafsi yetu? Kwa ufupi, darasa la leo tumejifunza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Kristo, Kristo ni mpakwa mafuta wa Mungu. Tumejifunza kwamba kanisa na wokovu, wokovu unapatikanaje? Kwa kumwamini Yesu na kwa kumkiri Yesu. Tumejifunza kwamba kusudi la Mungu ni kanisa na Bwana Yesu atakuja kwa ajili ya kanisa, wale tu ambao watakubali kujikana na kuishi kumuishia Yesu. Neno la Mungu naamini kuna Kiswahili kinachosema tunaishi maisha ya kumuishia Yesu na kuukana utu wetu na kuishi kwa ajili yake. Na mwisho tumejifunza kuhusu utumishi, kwamba kumtumikia Yesu sio rahisi, ni msalaba ambao kila ambaye atataka alipwe siku hiyo. Na kitu kimoja ambacho nataka niwakumbushe, wakati tunafanya kitabu cha Ufunuo, tuliambiwa kwamba katika ile miaka 1000, kuna yani kutokana na matendo yako ndipo utakavyopewa authority. Kwa kuna watu watakuwa kwa sasa hivi tunaweza tukasema mkuu wa nchi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mtaa, inategemea na matendo yako, haitategemea Mungu hatachagua randomly. Na kama ninavyozungumzaga siku zote, matendo yetu yanahesabiwa kutokana na ulichoitiwa. Kwa hiyo kama umeitiwa mwinjilisti, Mungu atapima, Bwana, mimi nilikwambia wewe uinjilisti wako uende nchi 5, umeenda nchi 2. Kwa hiyo wewe hujatimiza. Kwa hiyo it's a personal thing. Na I encourage people. I've been praying in the last, toka huu mwezi umeanza, I've been praying to God, nikimwambia Mungu, naomba katika kitu kimoja, naomba unisaidie niweze kufanya kazi yako sawasawa na kusudi lako, na mwisho wa yote nije nifikie kusudi lako. Na uwezi ukaamini, usiku wa leo God has revealed it. Nikasema, wow, God, you are so faithful. Nikasema, nikakumbuka ule mstari unaosema hamuombi ndio maana hampati. Wengi hatuombi tutaka kulijua kusudi la Mungu, na wengi hatuna kiu. Yaani tunaweza tukamwambia Mungu naomba hela, naomba hichi, naomba hichi, lakini lile kusudi kwamba Mungu naomba unisaidie katika yote, afadhali nikose chochote, lakini ile siku nikisimama pale mbele yako nisije nikaaibika. Kwa sababu tutaaibika. Kwa nini? Kama hivyo nilivyosema, nimetoa huo mfano, utaaibika kwamba kile Mungu alichotaka ukukifanya sawa sawa. Na kama tulivyojifunza leo, hii ni revelation, personal revelation. Nobody will teach you or nobody will go to church na kukufundisha au kukuelezea, na wala hamna nani anaitwa hawa wanaotabiri, wanaokuambia prophesying, you do this, you do that. That needs to be a confirmation, but shouldn't come from a prophecy. Wewe ni nani? Prophecy come from God. Who are you in Christ and what is your task? Mungu aliyokuweka wewe kuwa hai leo, kuna kusudi kabisa. Kama tumemwona Petro. Petro kwa sababu alifunuliwa Yesu ni nani, akafunuliwa kazi yake ni nani katika ufalme wa Mungu, na kweli tunakuja kumwona Petro aliishi maisha hayo. Kwa mimi naishia hapo, ninawatia moyo, unaisikiliza, utakaisikiliza baadaye. Mungu akusaidie. Chukua hatua binafsi ya kumuuliza Mungu, Mungu, niko hai leo kwa sababu gani? Na Mungu naomba msaada wako, hilo kusudi uliloniitia nikapate kulitimiliza, ili ile siku nitakaposimama mbele yako nisije nikaaibika. Mungu awabariki. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen, amen.
Amina, amina. Naona watu wamenyoosha mwishoni. Karibu Jeni, then dada Tina.
Bwana asifiwe. Sitoenda mbele mbali sana na Rebeka, nataka tu katika vitu viwili ambavyo mimi vilinisumbua, lakini naona kidogo kama napata mwanga. Nataka tu niongee, labda kuna mwingine ambaye naye labda vilimsumbua au hajawahi kumsumbua. Ni kwamba kuna vitu viwili, kanisa, pointi ya kwanza na ya pili wokovu. Katika kanisa mara ya kwanza nilibezi sana kwa kile kitu ninachokijua mimi na kukiamini mimi, ndo ambacho mpaka sasa hivi bado kuna vitu utakuta huyu yuko busy kumkosoa Msabato, Msabato yuko busy kumkosoa Mluteri, Mluteri yuko busy kumkosoa Mkatoliki. Lakini kwa mafundisho tuliyoyaona haya, tumeyaona kwamba kanisa ni watu, na kanisa kama ni watu ni mimi na wewe. Umeona? Kwa hiyo kama mimi na wewe, je, tunalielewaje hili kanisa au tunalitendeaje haki? Ni kwamba ndani ya wokovu. Na hii wokovu is not about just like kama hivyo sema kama ni dhehebu au kikundi cha watu, is between wewe na Mungu. Ile unavyojikana, kwa sababu kwenye kujikana hapo dada Rebecca amesema kuna utumishi, kuna mambo mengi, kuna wengine wanaenda milimani kufunga, kuna wengine wanafanya hivi, lakini Mungu anaongea nao. Kwa hiyo the more utakapokuwa na close na Mungu, ndivyo Mungu atavyokusemesha, ndivyo Mungu atakufunulia zile siri zilizofichuka, ndivyo Mungu atapokupa zile funguo na kila kitu. Kwa hiyo tusibezi sana kuangalia, kwa sababu tunaposema wokovu kuna wengi wamemkiri Yesu, baada ya kila sababu Bwana asifiwe, lakini bado ni wachawi. Mwingine Bwana asifiwe. I'm not just here to judge au kusema nini, najaribu kuelezea tu kwamba mtu anaweza akaokoka, lakini ndani ya wokovu kuna hao watu wapo. Umenielewa vizuri kwamba hamna mtu ambaye alikuwa kamili, tukianza kuangaliana vile, lakini tuelewe tu kwamba wokovu ni kujikana. Wokovu is a relationship between wewe na Jesus, between wewe na Mungu wako. Umeona, hata utapokuwa sehemu yoyote hiyo, alivyosema tukawe chumvi tukawe nuru, people they will see. Ukiingia sehemu mtu atajua ile pale ni chumvi, ile pale ni nuru. Kwa nini watu hawajagundua? Kwa sababu we can be katika kanisa, mchungaji wetu ni mmoja, wazee wa kanisa, lakini utakuwa tofauti kwa sababu una ile personal wewe na Mungu wako, kumtafuta yule Mungu kwa gharama unazozilipa wewe, kwa sababu tunajua kuna matendo fulani ambayo Mungu ameyaweka, ukiyafanya Mungu unafurahisha uso wa Mungu. Naomba niishie hapo, nisichukue muda sana. Barikiwe.
Amen. Barikiwa sana Jeni. Karibu Tina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeah, mimi nimeona kwamba kwenye somo letu la leo tumeona umuhimu wa majina. Kama tulivyoona Yesu amempa jina Petro na lina maana yake, kwa nini alimuita Peter. Na kwa hiyo ninaona hata katika Biblia watu walikuwa na majina mbalimbali. Ninavyo relate mimi ni kwamba majina sometimes yanahusiana na roho ya mtu. Tusemeje Kiswahili? Sijui wito wa mtu au kazi ya mtu, yaani jinsi ambavyo atafanya effect katika maisha ya watu. Jina lake linaweza lika reflect something kwenye public, kama Peter alivyo kwamba ni mwamba. Tunakuta kwamba hata wazazi wanapowapatia majina watoto, unajua sometimes inaweza ikawa ni, unapomuita mtoto inaweza ikawa kama sala. Kwa mfano mtoto umemuita Neema, kwa hiyo kila unapomuita Neema, yani kabisa huku ndani kichwani unakumbuka Mungu ana neema, baraka, wengine wanaitwa Baraka. Kwa hiyo ninavyoona kwamba hata katika kuwaita majina watoto tuangalie tunawapa majina gani ili kwamba yalete utukufu kwa Mungu, alafu sisi pia kwa namna moja au nyingine yanatukumbusha mambo ya Mungu, neema, baraka, hope, ya kitu kama hicho. Ndio hicho tu nilichokiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ubarikiwe sana Datina. Kuna mwingine ambaye ana pointi ya mwisho kabla hatujafika mwisho wa mafundisho yetu? Basi mbarikiwe sana. Okay. Tutakwenda kufunga.